Salamu alaikum wallahi wabarakatuh. Kama utaona ni upuuzi, puuzia. Kama utaona elimu ina manufaa, ichukue. Unalia una mafanikio, ujishughulishi, una kazi, umekaa, alafu unataka mafanikio. Mafanikio hayaji kwa kukaa nyumbani, umejikalisha tu, hutaki kutafuta. Huwezi kufanikiwa kwa njia hizo. Pesa inapatikana kwa kuhangaika, kwa kumwomba Mungu. Kuna watu wanaacha usingizi, hawalali. Wewe asubuhi umemkumbatia mwanamke mpaka saa 3 saa 4. Kuna haja ya kujihangaisha. Huwezi fanikiwa. Endekeza mapenzi tu, unataka kutafuta pesa. Endekeza mapenzi hivyo hivyo, utaishia hivyo hivyo tu. Wenzako wanatusua maisha, wewe umekaa tu na mapenzi penzi yako. Haya, mimi nakufundisha. Hii ni njia sana rahisi ya kuweza kufanikiwa. Kama unataka kufanikiwa, hebu nifuatishe mimi. Nifuatishe mimi, nakupa njia, nakupa chuma, nakupa maelekezo ya nguvu. Nakupa dawa hii ya nguvu. Hii dawa ina maajabu sana kwa mtu ambaye anataka kufanikiwa. Wewe unataka kupasua anga, wewe unataka kukubalika, wewe unataka utambe, wewe unataka upate pesa, wewe unataka uvute mali zako zitulie. Sio unapata pesa, unapata mali afu mali zinasambaratika. Tuliza mali zako. Kwanza unatakiwa utafute dawa inaitwa kasela. Lakini kasela hii ndani yake lazima uweke vizimba hivi. Weka gwagwa, weka kalungubale, weka nseki, weka mhona, weka heregerani, lakini tafuta na sandeta. Sandeta ni kitu ambacho umepewa bila kuomba. Mtu hata kama amekupa pesa hujamuomba, hiyo pesa ichukue, ichanganye pamoja na dawa hii ya kasela pamoja na vizimba nilivyovitaja hapo juu. Mtu amekupa muogo, hujamuomba muogo kakupa, huo muogo ni dawa. Andika vizuri, saga vizuri, changanya na dawa ya kasela. Mkono wako huu unauona, huu mkono wako ndo mafanikio yako. Kuna watu wanaweza wakuchezea huu mkono wako huu, ukawa ufanikiwi. Kila utakachokishika basi kikawa ni chenye kuondoka kwenye mikono yako. Sasa mimi nakupa siri hii. Ukishachanganya hiyo dawa, weka kwenye mkono wako wa kushoto. Tia nia zako kwamba mimi fulani bin fulani, wewe ni dawa ya pesa. Hakikisha weke na manukulo. Weka na manukulo wewe ndani yake kwenye hiyo dawa utakayochanganya. Weka na manukulo. Utasema wewe ni dawa ya pesa. Mimi nataka unipe pesa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Unipe mali, mali zangu zitulie, unipe majumba, unipe magari kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Nitakapokoga dawa hii nipapalikiwe na watu matajiri, Waarabu, Wazungu, Wahindi, weusi, weupe, wanene, wembamba, watu wote basi wanipapalikie mimi, mashamba yote, majumba yote, magari yote, kila unachokihitajia wewe utakitaja. Alafu baada hapo utaweka dawa yako kwenye maji. Ukishaweka dawa yako kwenye maji, subiri kama dakika 15 dawa yako ichanganyike vizuri. Baada hapo nenda kaoge. Fanya zoezi hili asubuhi kabla hujaongea na mtu. Fanya zoezi hili ndani ya siku 7, mujarab. Nenda kwenye shughuli zako, nenda kwenye kazi zako, fanya kazi zako, utaona mambo yatakavyonoga, mambo yatakavyoenda, mambo yako yatapanda, utapanda kiuchumi, mali zako zitatulia, pesa zako zitatulia, utafanikiwa. Ni mujarab. Kumbuka mafanikio yako mikononi mwako. Wewe lialia utakavyolia. Mimi nimekupa dawa hiyo, ichukue, ni mujarab. Usijaribu, fanya kweli, alafu uone matokeo. Waza salamu alaikum wallahi wabarakatuh.